Tukisalia katika vitendo vya ukatili, tunaelezwa kuwa vitendo vya ukatili vimeendelea kuwakumba watoto mkoani Mara kufuatia mwanafunzi wa kidato cha pili katika shule ya sekondari Nyamiongo iliyopo manispaa ya Musoma mkoani Mara, ambaye jina lake limehifadhiwa, kushindwa kufanya mitihani na mtihani wa taifa wa kidato cha pili baada ya kubainika kuwa na ujauzito, na kijana mmoja ambaye alikimbia baada ya kubainika kutenda kosa hilo. Taarifa hii kutoka mkoani Mara inasomwa hapa studio na Maklina Siovelwa.
Akizungumza na EATV saa moja akiwa katika kituo cha malezi cha watoto Jipe Moyo cha mjini Musoma, msichana huyo ambaye jina lake limehifadhiwa ameeleza namna alivyopatwa na kadhia hiyo ambayo sasa amelalamika kushindwa kufanya mtihani katika kipindi hiki ambacho wanafunzi wa kidato cha pili wako kwenye vyumba vya mtihani.
Nikawa nimeenda pale kwao kuchukua kitabu kilikuwa cha kemia. Tukaongea naye kidogo, baadaye nikaenda nyumbani tukachati naye kwenye simu. Kwa mara ya mwisho kabisa tulivyokutana naye ndo nikapata ujauzito. Kupima hospitali na walimu, nikaambiwa bado nina ujauzito, ndo nikaenda nikaambia mwenye ujauzito.
Naye mratibu wa kituo cha kulea watoto wanaoishi katika mazingira magumu cha Jipe Moyo Sister Anusiata Chacha ameiomba serikali kuliangalia suala hilo kwa jicho la ziada kwa kuhakikisha mtuhumiwa anachukuliwa hatua kali za kisheria ili iwe fundisho kwa wengine.
Amekatishwa masomo. Je, huyo mtu aliyempa mimba atakubali kumtunza? Na serikali itatusaidia kuwakamata hao watu na kuhakikisha kwamba wawajibishwe kusudi iwe fundisho kwa watu wengine.
Serikali ipo na inaangalia hili jambo, na amini Mungu kwamba haliwezi kuisha tu hivi hivi, hapana.